18 dakika tangu ilipotimu saa 12 kamili za jioni. Asante kwa wewe ambaye bado unaendelea kuungana nasi kupitia Big Bros Radio, lakini kama bado hujajiunga nasi bado hujachelewa, kwa sababu vipindi ni vingi, lakini kwa sasa tupo tumelitandika jamvi na tupo katika jamvi ambalo linakuhabarisha matukio kadha wa kadha. Tupo katika saa la pili ambapo muda huu hapa tunakwenda kuzungumza na kuungana moja kwa moja na mgeni wetu ambaye amefika studio siku hii hapa ya leo. Tunakwenda kuzungumzia nini? Kaa hapo hapo usiondoke. Lakini kikubwa kupitia 0786380011 ndio nambari ambayo utaitumia humu ndani kwa ajili ya kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kutokana na kile ambacho utakwenda kukisikiliza. Mimi moja kwa moja nichukue fursa hii ya kumkaribisha mgeni wangu. Bana, karibu sana. Karibu, jisikie upo nyumbani. Natamani nikwambie karibu maji, kinywaji na kila kitu. Bana, karibu sana.
Okay, asante sana.
Habari za majukumu?
Asalamu, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Pole na hongera.
Asante sana kiongozi.
Hongera sana kwa kutekeleza majukumu. Nafurahi pia kuona vijana tunaendelea kuaminiwa na taasisi, tunaaminiwa na nchi, lakini pia tunaaminiwa na serikali katika kuhakikisha kwamba majambo yanakwenda vizuri.
Asante sana. Okay. Shukrani sana.
Sogea karibu na mic bana, tu msikilizaji anataka kukusikia vizuri hapa.
Okay.
Hapa sasa sawa.
Okay, asante sana.
Kwanza jitambulishe kwa faida ya msikilizaji ili aweze kukuelewa ni nani ambaye tupo naye siku hii hapa ya leo.
Okay. Okay, kwa jina anaitwa Shauri Ramadhani Chama, ni mtaalamu wa maabara, ni laboratory manager katika hospitali ya rufaa mkoa wa Mwananyamala, pia ni mjumbe katika timu ya uendeshaji wa hospitali ya Mwananyamala.
Asante, nikushukuru sana kwa utambulisho wako huo na nikwambie karibu sana Big Bros Radio. Tupo hapa kwa ajili ya kuelimisha jamii, kuihabarisha na kuiburudisha pia.
Asante sana kiongozi. Okay, shukrani.
Kama ambavyo umemsikia msikilizaji, ndiye ambaye tutakayekuwa naye siku hii hapa ya leo, na natumai utakuwa unashangaa sana kwa nini tumefululiza zaidi kuwaingiza madaktari humu ndani. Ndiyo, tuna jambo letu, sijali, tutakwambia jambo gani. Jana tulikuwa na kiongozi kutokea hospitali ya rufaa ya mkoa
Okay.
Temeke. Jana tulikuwa na daktari hapa na tukagusia kuhusiana na masuala mazima ya shinikizo la juu la damu.
Okay.
Kuna majambo mbalimbali ambayo tuliyazungumza, lakini kubwa tukagusia hapo, tukaendelea hapo na tukamalizia hapo hapo. Kwa mada ilikuwa kubwa sana kiasi kwamba muda ukawa mchache, haukutosha.
Okay, asante. Okay.
Lakini tuanze moja kwa moja sisi na wewe kutuelimisha kuhusiana na hospitali ya rufaa ya mkoa Mwananyamala. Ni shughuli gani hasa ambazo mmekuwa mkizifanya? Tuanzie hapo, karibu.
Okay, asante sana kiongozi. Nashukuru sana. Hospitali ya rufaa mkoa wa Mwananyamala kama ilivyofahamika ipo manispaa ya Kinondoni. Hospitali yetu inatoa huduma mbalimbali. Ndani miongoni mwa huduma hizo ambazo zinazotolewa katika taasisi yetu ni mojawapo ni kuna huduma za kibingwa ambazo zinatolewa katika hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Mwananyamala. Huduma hizo za kibingwa mojawapo kuna huduma mama na mtoto inatolewa, huduma ya orthopedics mifupa, kuna huduma za watoto wadogo saa pediatrics, watoto wadogo zinatolewa pale. Mbali na huduma hizo pia kuna huduma za internal medicine, idara ya internal medicine pia tunayo idara hiyo, pia ni miongoni mwa component za katika taasisi yetu ya Mwananyamala. Mbali na hivyo pia kuna huduma zingine za emergency, za dharura zinatolewa. Huduma za damu salama pia zinatolewa katika taasisi yetu, pamoja na maabara, pamoja na radiology au nikisema idara ya mionzi pia inapatikana katika taasisi yetu, na kliniki mbalimbali za madaktari bingwa ambazo zinafanya kazi muda wote kuanzia saa 1:30 asubuhi.
Okay. Sawa. Na ni muda gani sasa tangu mwanze kutoa hizo huduma ambazo mmezitaja?
Huduma hizo zimeanza tangia hospitali ya rufaa mkoa wa Mwananyamala ilipokuwa upgraded. Kama tunavyofahamu asili yetu tulianzia mwaka 1973 ndo hospitali yetu ilianza ikiwa changa kabisa na bado haijakuwa referral wala haijakuwa hospitali ya mkoa, ilikuwa ni huduma mama na mtoto kipindi hicho inatolewa. Kwa kuanzia mwaka 2017 na kuendelea sasa, kutokana na tamko la Rais hayati Dr. Magufuli, kutokana na tamko lake alivyotamka kama kiongozi mkuu, hospitali hii ya Mwananyamala ikawa upgraded, ikawa referral hospital. Sawa, kuanzia mwaka 2017 mpaka sasa hivi hizo huduma zimekuwa initiated katika hospitali ya rufaa kwa Mwananyamala.
Mpaka sasa hivi huduma hizo zipo masaa 24.
Ni wagonjwa kutokea maeneo gani ambayo hospitali hii imekuwa ikiwapokea?
Wagonjwa mara nyingi tunahudumia wagonjwa kutoka manispaa ya Kinondoni kwanza, hicho cha kwanza. Cha pili kutoka manispaa ya Ubungo, sawa. Na mbali na hapo, na wengi wao wengine wanatoka hata Ilala wanakuja. Wanatoka Ilala wanakuja Temeke, wanafuata huduma za Mwananyamala pale. Kwa hata ukichukua taarifa za mgonjwa, address yako umetokea wapi, anakwambia nimetokea Chanika. Chanika ipo Kinondoni, ipo Temeke, ipo Ilala, lakini wanatoka kwa wanakuja kupata huduma Mwananyamala pale.
Tuzungumzie kwa ujumla wake, ni wagonjwa, ni makundi yepi hasa ya wagonjwa ambao mmekuwa mkiyapokea pale kwa wingi na mmekuwa mkiyahudumia?
Makundi mengi ambayo tunayapokea pale, hasa magonjwa ya wanasema magonjwa ya non communicable disease. Hizi haya magonjwa ya hypertension, diabetic. Kama ulivyoniambia jana, mlikuwa mnazungumza masuala ya hypertension, pressure, ndio haya blood pressure, wagonjwa wao wengi sana tunawapokea.
Ndio. Kwa ujumla ni magonjwa ya ndani.
Non communicable disease hizo, diabetics tunapokea pale na huduma zinginezo za watoto wadogo.
Okay. Sawa. Msikilizaji, ni kukumbushe kwamba tupo na Daktari Shauri Ramadhani, yeye ni mtaalamu wa maabara kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa pale Mwananyamala, na ndio hivyo tumeanza kuzungumza naye muda sio mrefu, lakini unayo nafasi ya wewe kushiriki pamoja nasi kupitia nambari ya simu ya 0786 380011. Nambari hiyo utaitumia kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kama utakuwa una maoni, lakini pia utakuwa na swali la aina yoyote kuhusiana na mada ambayo utakwenda kuizungumzia. Na kikubwa ni huduma ambazo zinapatikana pale hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala. Ndio tupo na mtaalamu wake hapa na akiwa anatuelezea hapo. Mara nyingi tuingie kwenye sekta yako hii ya maabara.
Okay.
Ni vipimo vya namna gani ambavyo mmekuwa mkivitoa kupitia hospitali ya rufaa ya mkoa?
Vipimo vinavyotolewa katika hospitali ya rufaa mkoa Mwananyamala kwa sasa hivi, kwa si nisemaje, yani viko vingi zaidi ya 99%. Mojawapo vipimo hivyo kuna vipimo vya figo tunapima vipimo vya ini, liver function test tunaangalia. Pia tunapima vipimo vya lipid profile, kucheki mzunguko na mkusanyiko wa mafuta katika mwili. Tunaangalia pia mwili kama mwili ukoje upande wa mafuta, kwa tunacheki. Tunapima uric acid, tunapima rheumatoid factor, tunapima vipimo vya culture hizo kupandikiza, sasa blood culture tunacheki, urine culture, hasa yani vipimo vya microbiology, parasitology, sasa hivyo vyote vinapatikana Mwananyamala. Electrolyte.
Kwa sababu ni mtaalamu wa maabara, labda inawezekana leo ukatutoa yale maswali yetu ambayo tulikuwa tunauliza kwa muda mrefu. Nini ambacho kinasababisha kucheleweshwa kwa majibu ya vipimo?
Okay. Katika kuchelewa kwa majibu ya maabara zipo sababu nyingi sana. Sababu mojawapo inawezekana ikawa masuala ya la kwanza kabisa, kuna ile before hujarun sample yoyote, before hujarun sample ya mgonjwa, cha kwanza kabisa unatakiwa ufanye quality control. Quality control ni known samples, either negative or positive. Ni sample ambayo majibu yake yanajulikana. Cha kwanza unatakiwa uirun sample ile. Ukisha irun sample ile, saa ili uweze kupata majibu yanayotakiwa yale yale kama negative au positive. Ukipata majibu sahihi kama ni positive au negative, ndio unaanza kurun sample ya mgonjwa. Kinachotokea ambacho majibu kuchelewa, mojawapo ni failure ya kupasi quality control. Internal quality control ikiwa imefeli, hauwezi ukarun sample ya mgonjwa mpaka ufanye troubleshooting mbalimbali ili iweze kupita. Ikishapita ndio unaweza ukarun sample ya mgonjwa ili iweze kutoa majibu sahihi kwa mteja. Hiyo ya kwanza. Ya pili ambayo inapelekea, inaweza katokea ikhtilafu ya mashine. Sawa, unafika mashine labda tuseme probe, sawa, imekataa kumove. Sawa, au kuna sometimes kuna clot ndani ya mashine. Sawa, ile clot imepelekea errors. Sawa, hauwezi ukarun sampuli mpaka uhakikishe unafanya troubleshooting ya mashine. Aidha kufanya kusafisha mashine chemba za ndani, sawa, au kufanya kusafisha chemba za mashine, au kufungua mashine na kuangalia kwa nini hizi clot ziko ndani ya mashine na kusafisha mashine ile na kuwa salama. Kwa hiyo ni miongoni mwa troubleshooting ambazo tunazozifanya maabara.
Kwa hiyo pia sometimes inaweza katokea kuchelewa kwa majibu, inaweza katokea, ila sio sana, inaweza. Saa hizi wanasema misplacement ya sampuli. Saa kwa mfano tunasemaga mara nyingi tunasemaga sampuli ikija maabara sampuli, mfano kama maabara imekuja sampuli ya inakwenda parasitology department. Saa ile sampuli hiyo hiyo moja imeandikwa chemistry, sampuli hiyo hiyo moja imeandikwa hematology. Mwisho wa siku ile description yake itafanyaje? Itakwenda, itakuwa placed parasitology, itafanywa kazi. Sample hiyo hiyo itamove, itatoka kwa itaenda chemistry. Sample hiyo hiyo itatoka itaenda hematology department. Mwisho wa siku pia hii inapelekea delay ya majibu. Kwa mara nyingi tunashauri ikiwa sampuli inakwenda kupima kipimo cha figo, basi iwe specific kwenye kipimo cha figo. Ikiwa sampuli inakwenda specific kwa malaria, basi iwe moja kwa moja kwenye malaria.
Sasa elimu gani ambayo huwa inatolewa kwa jamii ili kuona kwamba haya malalamiko ambayo yamekuwa yakitolewa kwa muda mrefu sasa yanaondoka?
Elimu tunayotoa mara nyingi huwa wateja wetu ambao wanasubiria majibu pale nje. Kwanza mteja anapoingia, unapomtoa sampuli mgonjwa, sawa, lazima umwambie unapima kipimo fulani, majibu yako yatachukua dakika fulani, sawa, hivyo utasubiria pale nje. Na ikitokea hitilafu ya mashine, lazima unarudi kwa mgonjwa, mteja yule, bwana, samahani mteja wetu, tulitarajia tukupe majibu yetu ndani ya lisali moja, imetokea hitilafu ya mashine, sawa, tunaomba usubirie ndani ya nusu saa utapata majibu yako.
Jambo hilo linafanyika?
Tunafanya kabisa, yaani hiyo tunaongea na wateja, tunafanya na hata ikitokea hitilafu ya mashine ni tuseme ni big problem, tunafanya tuna ile backup ya mashine.
Vizuri.
Mashine X imeharibika, basi mashine B ipo, backup plan tunayo.
Kuna ile changamoto ya kwamba kuna vipimo vile vya ambavyo vinachukua vinatoa majibu kwa muda mfupi na vile ambavyo vinatoa majibu kwa muda mrefu.
Okay.
Nini ambacho kinapelekea mpaka mfano unapima kipimo ambacho majibu yake pengine huenda akawa yanachukua wiki mbili au zaidi ya wiki mbili. Mfano tunapozungumzia ishu ya unapokwenda kuchangia damu, unaambiwa baada ya wiki mbili au mwezi. Kwa nini wiki mbili au mwezi? Kwa nini?
Mara nyingi majibu kama majibu inategemea na testi ambazo inafanyika ndani yake. Kwa mfano, kuna majibu ya kipimo cha figo, kwa mfano creatinine na urea. Hivi mara nyingi kwa Mwananyamala, saa tumeweka utaratibu wetu, TAT yake ni masaa 3, within 3 hours. Saa inategemea pia na workload. Ikiwa na workload kubwa saa 3 hours, ikiwa na workload ndogo even if hata 1 hour majibu yanatoka. Ila pia kuna sample nyingine inachunguzwa vitu vingi sana. Kwa mfano kama damu salama, saa tukichukua sampuli yako sasa hivi tukipeleka kule kuchunguzwa, saa haiko peke yako, kuna manispaa ya Kinondoni tumepeleka pale, saa kuna Temeke wamepeleka pale, Amana wamepeleka pale. Kwa mwisho wa siku zinafanywa analysis, zinakuwa uchunguzi kwa pamoja. Zikishafanywa analysis, saa kuna vitu vingi tunaangalia, magonjwa ya ambukizi, saa tunaangalia homa ya ini, hepatitis B, hepatitis C tunaangalia, saa tunaangalia HIV, saa na component zingine ambazo tunasema ni TTI. Saa hizi zote tukishaziangalia, mwisho wa siku tunajiridhisha damu hii ipo salama, tunaitoa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mgonjwa. Kwa mara nyingi huwa inategemea na setting ya maabara, saa na inategemea sample ile damu inapima nini ndani yake. Kwa mfano kama blood culture, nini blood culture? Blood culture ni siku 7. Siku 3 utoi majibu, wala siku 2 utoi majibu, siku 7. Ukija upande wa urine culture, urine culture upate majibu sahihi ni masaa 72. Saa baada ya masaa 72 unapata majibu sahihi. Hawezi kunilazimisha urine culture nitoe majibu dakika 5 10, haiwezekani. Lazima niipandikize. Baada ya kuipandikiza, baada ya masaa 24 lazima niisome. Baada ya kuisoma nafanya hatua nyingine ya tatu inayotakiwa, then release majibu kwa mgonjwa, either negative au positive. Kwa hiyo kuna sampuli majibu yake yanatoka hapo hapo. Kwa mfano wingi wa damu HB, wingi wa damu au sukari, hapo hapo sekunde tu, haichukui muda mrefu, dakika chache hapo hapo, sekunde 10 15, majibu unatoa hapo hapo.
Okay.
Kwa kila kipimo kina TAT yake.
Sawa.
TAT tunasema ni turn around time. Sample inapoingia maabara mpaka majibu yanafanyaje, majibu yanatoka.
Kupitia nafasi yako uliyokuwa nayo ya upande wa maabara, kuna changamoto gani ambazo huwa mnakumbana nazo
Changamoto upande wa
katika kupokea vipimo, kufanya vipimo, wakati wa kutoa majibu ya vipimo, kuna changamoto gani ambazo mnakumbana nazo?
Changamoto kama upande wa maabara yetu Mwananyamala, changamoto moja hapo ndio tukakutana nazo, inawezekana ikaja sample kutoka labda tuseme imetoka tuseme odini, sawa, sample ile imekuja maabara moja kwa moja. Haitokei sana, isipokuwa zinaweza zikatokea sample imekuja haijakuwa labeled, sawa, au sample imekuwa insufficient, sample ni ndogo, kwa sababu maabara siku zote tunaangalia ubora wa sampuli, quality ya sample, either iko suitable au haiko suitable. Sasa zile criteria za sample kuwa sahihi zaidi, mojawapo tuangalie, je, sample haijaclot, hii sample haijaganda, sample haijakuwa hemolyzed, sample ipo sufficient, saa ya kutosha zaidi. Hizo ndio vigezo vya kupokea sample. Je, ikiwa kinyume chake sasa, hiyo ndio changamoto ambayo tutazipata moja hapo. Sample imekuja ni ndogo, sample haijakuwa labeled, haijaandikwa inapima nini, sample imeganda, imeclot, mwisho wa siku unashindwa kurani majibu ya mgonjwa mpaka mgonjwa akatolewa sampuli nyingine. Sasa pale pia inapelekea delay ya nini? Delay ya majibu, mwisho wa siku anapelekea malalamiko.
Pia kumekuwa kuna malalamiko mengine ya kwamba mtu anakwenda kupima kwa mara ya kwanza, labda anakwenda kupima mfano ujauzito, vipimo vinakuja kwamba hana ujauzito, lakini anarudi tena anaambiwa kwamba anakuja kupima, either anakwenda kwenye hospitali nyingine, anakule anaambiwa majibu ndio, lakini huku anaambiwa majibu hapana.
Okay.
Hii inakuwaje?
Kwa upande wa maabara yetu ya Mwananyamala haijawahi kutokea, haijawahi. Isipokuwa hiyo ni changamoto ambayo kwa mfano umepima tuseme UPT, kipimo cha ujauzito. Sawa? Baada ya kupima yule manufacturer amekupa dakika 20 soma majibu. Sawa? Baada ya dakika 20 soma majibu. Wewe ukasoma ndani ya dakika 10, moja kwa moja itakupatia majibu ya uongo. SOP imekuandikia dakika 15 soma result, wewe ukasoma dakika 5, moja kwa moja utapata majibu sio sahihi. Kwa hiyo mara nyingi tunasisitiza sana na tutumie SOP, na sisi kama maabara ya rufaa mkoa wa Mwananyamala huwa tuna SOP mbalimbali zipo kwa kila kipimo, kuna standard operating procedure.
Sawa. Dakika ni 36 msikilizaji. Nipo na daktari hapa kutokea hospitali ya rufaa ya mkoa Mwananyamala tukizungumzia majambo kadha wa kadha, lakini kwa sasa tumegusia zaidi kuhusiana na upande wa maabara kule, na akiwa amezungumza mambo mengi kwelikweli. Kuna magonjwa mengine ambayo ni muhimu mtu kwenda kuyafahamu, lakini kwa upande wetu jamii imekuwa hatuna huo mwamko wa kwenda kufanya vipimo na kujua afya zetu. Labda sasa ungemwambia msikilizaji pamoja na mimi ni huduma gani nyingine ambazo zinatolewa pale katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala, lakini jamii bado haijakuwa na mwamko wa kutumia hizo huduma. Karibu.
Okay, asante sana. Nashukuru sana kiongozi. Kwa Mwananyamala, huduma ambazo zinazotolewa ambazo nashauri sana wananchi wajitokeze kuja kupima mapema afya zao ili baadaye isipelekee wakapata afya mgogoro tunasema. Mojawapo ni magonjwa haya ya non communicable disease. Kama nilivyosema awali, lazima uchunguze afya yako mapema, ujue pressure yako ikoje, sawa, ujue sukari yako pia ikoje, blood sugar ikoje. Haya ni magonjwa ambayo muhimu sana kuyachunguza na kujua afya yako ili kuepukana na hatari ya baadaye ambayo hatujui mimi na wewe afya zetu zitakuwaje. Kwa hiyo inapendeza zaidi kujichunguza mara kwa mara magonjwa kama haya, na ukiwa katika riski za kuwa contaminated sana na mambo fulani, mambo ya ujana zaidi, pia lazima ujichunguze zaidi. Saa kuna masuala ya hepatitis, saa masuala ya HIV, saa hizo ni huduma ambazo au ni vipimo ambavyo mwananchi anatakiwa awe mara kwa mara anajichunguza afya yake kujua yukoje.
Okay. Tuzungumzie kwenye huduma ya mara nyingi sasa hivi ni moja kati ya magonjwa ambayo yamekuwa yakiripotiwa sana. Sijajua takwimu za haraka haraka kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa, magonjwa ya figo Takwimu zikoje kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa?
Wagonjwa hao tunao na wanapata huduma kupitia, kwa sababu kama nilivyokuambia awali tuna madaktari bingwa wa kutosha katika maeneo hayo na huduma hizo zinatolewa. Sasa wanapata huduma za kutosha, huduma vizuri wanapata huduma ya vipimo, na mbali na hapo tunashukuru Mungu kupitia harakati za rais wetu, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tumefanikiwa kupata jengo la dialysis pale.
Okay.
Kwa hiyo miongoni mwa huduma kubwa ambazo zinazotolewa Mwananyamala ni huduma ya uwepo ya hii huduma ya dialysis. Hichi kitengo kipo kinafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo mbali na huduma hiyo ya dialysis pia kuna huduma za ICU. Sasa pia tunashukuru kupitia harakati za rais wetu kama jitihada zake za kuweza kuwezesha idara ya afya. Kwa hiyo tunashukuru tumefanikiwa kupata huduma ya dialysis, huduma ya ICU na jengo la dharura pia tunalo pale Mwananyamala hospitali.
Na vipi kuhusiana na huduma ya mama na mtoto?
Huduma mama na mtoto pia ipo kama kipaumbele cha wizara. Miongoni mwa vipaumbele vya wizara, huduma mama na mtoto ipo, tunayo na tunashukuru kliniki inafanyika muda wote na madaktari bingwa tunao wa kutosha.
Okay. Sawa.
Na kwa sasa hivi muda huu tupo katika harakati za kufungua private room au private unit kwa ajili ya mama mjamzito. Kuna mama anaweza kujifungua akasema mimi nataka nilale sehemu ya private, ipo inaandaliwa. Kwa hiyo tupo katika harakati, mchakato wa kuweka maeneo hayo, ikitokea mama amejifungua eneo lipo.
Kwa ujumla wake upatikanaji wa huduma, namna ambavyo wakati mwingine kuna malalamiko ambayo yamekuwa yakitolewa kwamba huduma ambazo zinazotolewa katika hospitali si nzuri. Ule nitumie Kiswahili gani niseme, mapokezi kwa madaktari na wauguzi, lugha zile zimekuwa si nzuri.
Okay.
Hili likoje kupitia hospitali ya rufaa?
Kwa sasa hivi hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Mwananyamala siwezi nikasifia sana, lakini wananchi wenyewe ni mashahidi. Yaani wananchi au tuseme wateja wetu wanakuja kupata pale huduma ni mashahidi zaidi. Huduma zetu ziko vizuri. Ziko vizuri, na hizi harakati za kufundishana customer care zimekuwa improved zaidi. Na ukifika mapokezi customer care nzuri ipo, madaktari na customer care nzuri. Sasa ukienda maabara, ukienda pharmacy, kote huko watu wana huduma nzuri, wanatoa huduma bora kwa wateja na mapokezi yako mazuri. Labda itokee tu watofautiane mgonjwa na mteja, mteja pamoja na mtoa huduma. Sasa hizo tofauti zikitokea, sasa mara nyingi mtoa huduma